Bwana Yesu asifiwe sana. Ukashangaa kabisa hauna amani. Kuna wakati ndio unaweza ukawa kabisa na pesa ya kununua nyama ukala, ya kununua kitu kizuri ya ukala, lakini kwa sababu uko ndani kumechafuka, ukashangaa hamu ya kula hiyo nyama haipo, hamu ya kuvaa hiyo vazi haipo, hamu ya kuangalia TV uliyonunua haipo. Nini? Unamhitaji Yesu mleta amani. Akiingia huko ndani analeta thamani ya vitu vyenye faida na visivyo na faida, vyenye uzuri na visivyo na uzuri, vinavyofaa na visivyofaa. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Jamani, semeni amina kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu Kristo akiingia ndani ya moyo wa mtu anakuwa mmiliki wa nafsi, mmiliki wa mwili, mmiliki wa roho. Yeye ndiye injini inayoendesha maisha yako. Inakuwa ni rahisi kusema siwezi nikafanya uzinzi tena. Paulo aliporuhusu Yesu akaingia huko ndani, anasema yale mambo yaliyoonekana kuwa ya maana, yaliyoonekana kuwa ya faida, yaliyoonekana kuwa yanafaa, kwa sababu ya Kristo mzuri aliyeingia huko ndani akageuza nia, fikra, mawazo, ikaona kwamba yale yaliyokuwa mazuri ni mabaya kiasi cha kwamba anayaona kama mavi, anayaona hayafai. Ndivyo inavyoweza kutokea kwako, mkazi wa Iembe tu, ya kwamba Yesu ana uwezo wa kuingia huko ndani akabadilisha mfumo wa maisha yako, akabadilisha nia yako, akabadilisha fahamu zako, ukampokea Yesu akafanya kiumbe kipya. Ndio maana maandiko yanasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya. Na ndio maana unashangaa jina lako limebadilika, unashangaa tabia yako imebadilika, unashangaa mawazo yako yamebadilika. Yale yaliyokuwa hayawezekani kwa jinsi yako yanawezekana kwake yeye aliyeingia ndani yako. Watu wanawaza kwamba maisha ya wokovu ni magumu, haiwezekani. Sikiliza, akili yako haiwezi kuleta majibu sahihi, akili yako haiwezi kukutosheleza. Unamhitaji Yesu peke yake aingie huko ndani, ndiye atakayeleta mfumo wa mawazo yako. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu akiingia huko ndani, hautamwogopa mtu yoyote, hautaogopa kitu chochote, hautaogopa hali yoyote. Na ndio maana wale waliomkataa Yesu ili aendeshe maisha yako wakamruhusu shetani ndiye anayeendesha maisha yao. Unisikilize, huyo anayekwambia vaa ilizi kiunoni, huyo anayekwambia katambike na kuzindika, huyo anayekwambia nenda ukaroke, huyo anayekwambia usiongee na mtu fulani, amepanda hasira ndani yako, amepanda fitina ndani yako, amepanda chuki ndani yako, amepanda tamaa ndani yako, amepanda hofu ndani yako, amepanda mashaka ndani yako. Ndio huyo shetani ambaye kwa sura nyingine anaweza kaonekana kama anakupenda. Unaweza ukawa na marafiki wazuri, lakini wameandaliwa kukuuliza, wameandaliwa kukuuliza, lakini yuko mmoja, Yesu Kristo aliye hai, anakuwa rafiki mwema. Yeye ndiye mwenye huruma, na anapokuongoza anakuongoza katika njia ya haki, njia ya usalama, njia ya ushindi. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai. Ukimpata Yesu unakuwa na uhakika wa kuzaa watoto wakakuwa na wakazeeka. Una uhakika wa kufanya kazi ikafanikiwa na ukaondoka. Lakini usipokuwa na Yesu, kila kitu unachokifanya kinakuwa ni cha mashaka, kinakuwa ni cha hofu, kinakuwa ni cha hofu, maana hauna uhakika itakuwaje. Sikiliza, walio na Yesu peke yao, Biblia inasema kwamba wenye haki siku zao zinaongezeka, na wale wasiomtaka Yesu siku zao zinapunguzwa. Dhambi inapunguza siku, dhambi inapunguza maisha ya siku, dhambi inaweza ikapunguza maisha yako kwa njia ya ajali, kwa njia ya magonjwa, kwa njia zozote. Lakini unisikilize, najua maisha yangu ya kuondoka hapa duniani itakapoondoka kabisa, uwezo wa kuhubiri Kristo, uwezo wa kutenda mema, uwezo wa kufanya kazi ya Mungu, uwezo wa kuhubiri kama ninavyohubiri, ipo wakati wangu wa kuondoka duniani utakuwa umefika. Unisikilize, nikiwa na kusudi la Mungu ndani yangu, ajali haiwezi kaondoa uhai wangu, wala mchawi hawezi kuondoa uhai wangu, wala chochote hakiwezi kuondoa uhai wangu. Kama ungepata nafasi ya kuwauliza wachawi, hata sasa hivi tukiwa tunaendelea mahali hapa, utagundua wameenda kujificha mbali, maana maneno tunayoyasema ni radi za moto. Ulimwengu wa roho, kazi zao zinaharibika, mipango yao inavunjika, uwezo wa kupaa unaharibika. Kwa nini? Yesu Kristo ni nguvu ya ajabu, ni nguvu ya kipekee. Akitajwa mahali popote, shetani hawezi kusimama. Hebu sema amina kwa jina la Yesu aliye hai.